Karibu sana mdau wa soka. Awali ya yote, kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, fanya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Ila kama bado hujasubscribe, basi jua unapitwa na habari nyingi kupitia YouTube channel yetu, na cha kufanya hivi sasa, bonyeza neno lililoandikwa subscribe kwenye maandishi mekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Hakikisha umetani on notification ili usipitwe na habari yoyote kila tunapokuwekea kupitia YouTube channel yetu. Kuna taarifa ambayo ipo mpaka hivi sasa ambayo inasambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikihusu kukamatwa kwa basi la TFF lenye namba za usajili T581 CGR. Taarifa kamili ipo kama ifuatavyo. Baada ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam kuliamuru shirikisho la soka Tanzania TFF kulipa deni la shilingi milioni 56,446,700. Wakili wa taasisi za Filbarty Bayi Cairo Tarimo amefungua maombi ya kukazia hukumu akiomba mahakama iruhusu kulikamata basi la TFF lenye namba za usajili T581 CGR ili liuzwe kwa ajili ya kulipa deni hilo. Taasisi hiyo inaidai TFF fedha hizo kwa miaka mitatu ambazo kwa mujibu wa Tarimo zilikuwa ni gharama za kambi kwa timu ya vijana chini ya umri wa miaka 13, 15 hadi 17 na ile ya wanawake katika taasisi hiyo iliyoko Kibaha mkoani Pwani. Hiyo ndio taarifa ambayo ipo mpaka hivi sasa ya deni ambalo wanadaiwa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, deni ambalo lipo baina ya TFF na taasisi za Filbarty Bayi. Deni hilo ni kubwa ambalo linafikia shilingi milioni 56 za Kitanzania na 446,700. Nini maoni yako juu ya uamuzi wa taasisi za Filbarty Bayi kuitaka mahakama kuiamuru kuweza kuzuia basi la TFF ili kuweza kuliuza na kuweza kulipa deni hilo ambalo TFF wanadaiwa? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Tunatumia jina moja tu la Mwamba 5, na kwenye website yetu ni mwamba5.com.